Kwa jina naitwa Elizabeth Joseph Mangu, ni mwanafunzi kutoka Marian Girls High School iliyoko Bagamoyo. Mimi ni mwanafunzi wa pili kitaifa katika mtihani wa NECTA Form 4 2017. Kikubwa kilichonisaidia kufanikisha ni kwanza kabisa ni Mungu, kwa sababu nilipoingia pale Form 1 nilikuta kuna msichana alikuwa amekuwa wa kwanza, yani ndo alikuwa amemaliza Form 4 mwaka huo 2013, yeye alikuwa amekuwa wa kwanza. Kwa hiyo nikamwomba Mungu na mimi anisaidie siku moja niwe wa kwanza. Alafu pia nikamuuliza huyo msichana kwamba alifanya nini akafika hapo. Akaniambia kwamba yeye kikubwa kilichomsaidia ni Mungu, kwa sababu hata yeye hakuamini kwamba siku moja angekuwa wa kwanza. Kikubwa kilichomsaidia ni Mungu. Kwa hiyo akaniambia na mimi nimwambie Mungu kile ambacho ninakitaka, alafu nimwamini, niendelee kuweka juhudi katika masomo nitafaulu. Akaniambia kwamba niwe ninafanya maswali mengi na nizingatie sana masomo kuliko kitu chochote. Kwa hiyo kuanzia hapo nikawa ninaweka bidii katika hiyo kitu, yani nikaifanya kama ndoto yangu. Pia nikaenda kwa walimu mbalimbali nikawauliza, nao pia wakanishauri niweke bidii katika masomo. Kwa hiyo nikaendelea hivyo hivyo na kumuomba Mungu, na leo nikaambiwa kwamba nimekuwa wa pili. Nimefurahi hata kama sijawa wa kwanza kama nilivyomuomba. Kitu kingine nilichokuwa ninafanya kwanza ni kujipangia ratiba ya masomo na kuhakikisha ninaifuata hiyo ratiba, na pia ni kuwasaidia wenzangu waliokuwa na matatizo katika masomo mbalimbali pale shule, kwa sababu ukimsaidia mwingine kufaulu na wewe pia unafaulu. Kwa hiyo kitu kingine nilichokuwa ninafanya nidhamu katika ratiba ninayoipanga mimi ya masomo, na pia kuwasaidia wenzangu pale shule, yaani tunasaidiana katika masomo. Na pia wazazi wangu wamenisaidia kwa sababu nilipokuwa ni kama sijafanya vizuri katika masomo walikuwa wakinirekebisha, wakinitia moyo na wakiniambia niongeze bidii katika masomo nitaweza kufaulu vizuri. Hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio yangu. Kwa kweli nilifurahi sana, nilifurahi sana sana sana. Nikamshukuru Mungu kwa sababu ninajua kwamba yeye ndo amenifanya nifike hapo. Kwa hiyo niliposikia kwamba nimekuwa wa pili, nilifurahi sana. Nilifurahi sana na nikamshukuru Mungu. Nilikuwa ninashika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, na kuna siku nishawahi kushika nafasi ya saba, yani ya kwanza mpaka namba 7 hapo. Kwa kweli kwangu mimi naweza nikasema labda masomo yote yalikuwa kawaida, kwa sababu nilikuwa sijaona somo lolote ambalo labda linanisumbua sana. Yote yalikuwa kawaida kwangu. Yaani kulikuwa hamna somo gumu, yote yalikuwa kawaida. Kwangu mimi sioni kama masomo ya sayansi ni magumu kwa kweli. Watu wanachukulia hivyo kwa sababu labda imeshazoeleka kwamba sayansi, ukisikia labda physics, ukisikia chemistry, ukisikia math, biology, yani labda wanatetemeka, masomo magumu. Ila kwangu mimi nawashauri waache kufikiria hicho kitu, wajaribu, wasiogope tu kwamba haya masomo ni magumu basi naacha. Hapana, wajaribu, sababu kama kweli unapenda masomo ya sayansi utang'ang'ana hivyo hivyo kuyasoma. Na kwangu mimi sioni kama masomo ya sayansi ni magumu, hapana. Matarajio yangu ni kwanza kabisa kwenda kombi ambayo itanipeleka katika ndoto zangu za baadaye, yani PCM, kuwa engineer. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba niendelee kusoma kwa bidii na nimuombe Mungu anisaidie nifaulu vizuri hata katika advance ili niweze kufikia ndoto yangu ya kuwa engineer. Ninachowashauri mimi ni kwamba kwanza kabisa wamweke Mungu mbele ya mambo yote. Kama wana ndoto zozote zile au wana matarajio ya kufaulu vizuri wanapomaliza shule, wamwambie Mungu na pia watilie mkazo hapo, yani waweke bidii katika masomo. Na pia kitu kingine, wawe na nidhamu hasa kwa walimu na katika ratiba wanazopanga, kwa sababu nidhamu inaendana na masomo. Huwezi ukasema eti hauna nidhamu shule, labda mtundu, mkorofi, humalizi kazi za walimu, hauelewani na walimu, huwezi ukategemea kufaulu vizuri. Kwa hiyo wanatakiwa wawe na nidhamu ya hali ya juu. Na pia kitu kingine, wanatakiwa wawe na bidii katika masomo yao, watilie mkazo.
Mimi naitwa Mwalimu Wande Robert Mandaru, mwalimu katika shule ya sekondari Kiloleli, wilaya ya Ilemela. Elizabeth kwangu ni binti yangu wa pili.
Kweli Elizabeth tangu akiwa mtoto amekulia kwenye mazingira ya shule ambapo ni Bweri Girls, na ninaweza kusema kwamba ni kwa kiasi fulani nayo imemfanya imemmotivate ili kufanya nini, kuweza kufanya vizuri, kwa sababu alizoea kuwaona kina dada wakubwa wako shuleni akapenda na yeye. Nilihakikisha kila anachokihitaji kinapatikana hata kama ni kwa uchache. Lakini pia anapofanya tu mchezo, yani akitaka kuporomoka kidogo tu na kuwa mkali kiasi fulani, na yeye mwenyewe anajua kwamba mama sasa amechukia, kwamba nilichokifanya sio sahihi. Na uhakika wa kuendelea ulikuwepo kwa sababu kwanza alikuwa kwenye nafasi ya 40 kitaifa. Alikuwa pia darasa la 7, nakumbuka alipewa na Dr. Jakaya Kikwete Mrisho Zawadi. Aliwahi kufanya kitu kama hicho, yani kwa maana ya kwamba aliperform vizuri tu hata darasa la 7. Kwa hiyo nafasi yake kubwa ya kuendelea ilikuwepo bado. Kinachotakiwa kwa mzazi ni kumfuatilia mtoto na kuhakikisha kwamba tabia na mienendo kinaendana na wanafunzi. Nikisema kinaendana na wanafunzi kwa maana ya kwamba mwanafunzi, nafikiri unaelewa mwanafunzi anatakiwa aweje. Sababu watoto mara nyingi wanafeli kwa sababu ya kuingiza vitu vingi, anakuwa na vitu vingi. Lakini si kwamba wote wanaofeli kwamba hawawezi, hapana. Ni kwa sababu ya kuingilia na vitu ambavyo havimuhusu. Ni kwamba haoni umuhimu kwanza wa shule, mimi ninavyochukulia. Kwa maana ya kwamba hata kwamba kufuatilia tu kwamba kwa mwalimu, mtoto wangu yuko katika shule yenu, na kwa nini hiki kinafanyika hivi? Kwa maana ya kwamba kwa mfano amefeli labda somo fulani, anakuja kwa mwalimu, mwalimu unamsaidiaje binti yangu na amefeli, nashindwa kuelewa kwa nini anashindwa kuelewa, labda niambie weakness yake ambayo mimi, ili mimi nijue kwamba ninamsaidiaje. Wanatakiwa kutambua ya kwamba kizazi cha leo bila elimu kwa kweli ni hakuna. Kitu cha muhimu sana ni elimu. Ndio wengi wanapenda kusema watu wenye walioshika hela sijui ni watu au wenye mafanikio wengi wanakuwa hawajasoma sana. Hicho kilikuwa ni kizazi cha zamani, na elimu ya wakati ule ya form 4 ilikuwa inaonekana ni muhimu, ilikuwa inaweza ikakupa mafanikio fulani, lakini sio leo. Leo elimu ya form 4 ni sawa na darasa la 7, kwa sababu kuna graduates wengi mitaani wanatembea tu, hawana pa kwenda, na hii ni kwa sababu walisoma wakitegemea labda wakati mwingine kuajiriwa, hawakuandaliwa labda, sijui nitumie lugha gani, lakini mimi naona ni kama kwamba labda katika maandalizi hawakuandaliwa kwamba kuna kujitegemea.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.